Wanasayansi wale wanasema miti inatusaidia kupata hewa safi inaitwa oksijeni. Na mimi pamoja na umri mkubwa, lakini ni kweli, na mimi niliambiwa hivyo hivyo. Kwa maneno mengine, ndugu zangu wana Msanja, Dodoma, wa Tanzania, siku miti hii ikitoweka yote, hakuna binadamu atakayeishi zaidi ya siku moja. Muongo. Hewa safi atatoa wapi? Kwa hiyo Mungu alichofanya alipotuumba akatuwekea mazingira haya, akasema kazi kwenu. Kwa hiyo ndugu zangu, ukilala usiku umepiga usingizi, lakini pua inafanya nini? Inaendelea kupumua tu. Tena wakati mwingine inapumua mpaka unakoroma, usingizi umekolea. Lakini kwa sababu chumba hicho iko hewa safi inayoitwa oksijeni ambayo imetokana na miti hii. Mungu alifanya maajabu sana. Nikivuta hewa ya oksijeni mimi binadamu, ninachokitoa ni hewa chafu. Hewa chafu ndio unadakwa na miti. Mungu akataka iende ikageuzwe ipatikane hewa safi ambayo mimi nahitaji kila siku. Kama wananchi, lazima tuthamini sana uoteshaji wa miti, kwa sababu uhai wetu unategemea uwepo wa miti. Tumeelewana mpaka hapo? Mmenielewa vizuri eh? Lakini ni kweli vile vile kwamba miti hiyo hiyo ndio tunatumia kama kuni. Hatuna tatizo sana na matumizi ya kuni. Kama tuna kuni tunazozungumza ni miti ambayo imekauka ama iliumwa ama imezeeka, hatuna shida. Shida ni pale ambapo tunaingia kufanya kazi ya kukata miti kwa sababu imekuwa ni biashara. Mkaa mnaouona unatembezwa sio mti mkavu, ni mti mbichi, ili mkaa ule uweze kuhimili. Kwa hiyo binadamu anahitaji mkaa kwa ajili ya kupikia vyakula na kadhalika, lakini lazima ujue vile vile kwamba kwa sababu unatumia miti ambayo inatusaidia kuzalisha hewa safi, wewe unachangia katika balaa la kupunguza uwepo wa hewa safi. Watoto wetu wamesema sio oksijeni tu, si hewa tu, na wala si swala tu la kutumia kuni kama chanzo cha nishati, lakini kuna vivuli. Inawezekana ukaona kivuli kama sio hoja ya msingi, lakini kajua kama mwezi wangapi ule wa 10, wa 8, wangapi, utajua tu kwamba kumbe ka kivuli muhimu. Inaweza siwe kubwa, lakini bado inasaidia kwa kiasi fulani. Hawakusema miti iko miti pori tunayoijua, lakini iko miti matunda ambayo inatoa matunda. Na hapa nimeshukuru wamepanda mipera ambayo ni matunda. Sasa tunda ni chakula, na mimi ningetamani sana katika zoezi tunaloendelea nalo hili tuone uwezekano hasa kwenye shule hizi tuanze kuwafundisha watoto upandaji wa miti ya matunda, kwa sababu takazozieleza. Miti matunda kama ilivyo mboga mboga. Nimeona shule wanajaribu kupanda mboga mboga, nimeona nyanya kidogo, nimeona pale viazi, mnaita nini vile mboga za viazi zile?
Tembele.
Matembele. Huwa na yala, lakini na huko nakuwa nimenuna kweli.
Kwa hiyo kwa matembele, lakini nimeona kuna spinach nafikiri zile, na unaweza kuwa na mboga mboga za kila aina. Kwa nini nataka tuliseme hili kwa uzito? Tunataka tuliseme hili kwa uzito kwa sababu moja kubwa. Binadamu mwili wake, moja ya jambo ambalo analihitaji sana sana ni chakula kinachotokana na matunda pamoja na mboga mboga. Nyama kwa kiasi kidogo. Samaki wanakuambia kula sana. Ukipata wadudu kula sana. Senene wale na wengine haina shida. Lakini nyama ukizidisha shida. Sasa kwa nini miti matunda? Tanzania leo tuko hapa. Moja ya tatizo kubwa ambalo tunakabiliwa nalo ni kitu wanaita utapiamlo. Ndani ya kundi hili la utapiamlo, kwa maana ya kwamba Watanzania wengi hatuli vyakula vyote stahiki. Kwa hiyo tumepambana na tatizo sasa la watoto ambao wamedumaa akili kwa sababu walikosa vyakula stahiki wakiwa bado watoto. Ndio maana natamani sana katika somo hili la upandaji wa miti, miti matunda itakupa hewa safi, lakini miti matunda itakupa vile vile chakula ambacho ni muhimu kwa afya ya binadamu. Na kwa kina baba, tuambizane hapa, mama anapaswa kupata vyakula hivi vya matunda na mboga mboga hasa anapokuwa mjamzito. Kiumbe kile cha ndani kinahitaji mama apate chakula kizuri ili kiweze kukua na sifa zote za ubinadamu. Tupo hapa, lakini watoto milioni 3 wapo wadumavu kabisa, na bahati mbaya huwezi ukaisaisha, inakuwa kama ndio ulemavu wake, lakini kisa ni vyakula alivyotumia mama akiwa katika hali ya siku zake za miezi 9. Na akina baba korofi, kila kitu kizuri yeye, maini yakiletwa maini ya baba, wewe maini ya mama. Kwa sababu maini yana madini mle ndani ambayo ni muhimu sana. Kwa hiyo tuwapendelee wakina mama kwa kuwapa vyakula vizuri ili wawape watoto wazuri, akiingia darasani akili na chaji.